Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipowaongoza wakapita wakafika kwenye jangwa la Shuri. Walipofika kwenye ile jangwa hapakuwa na maji. Hata maji waliyoyakuta, Biblia inasema yalikuwa machungu, na wala watu hawakupata kuyanywa yale maji kwa sababu ya uchungu wake. Sikiliza, na kwa sababu ya ule uchungu, jina la mahali pale pakaitwa Mara. Wakati huo wana wa Israeli wakaendelea kumlilia Musa, tunywe nini? Tuna kiu, tunaomba utupe maji. Biblia inasema walipokuwa wakiendelea kumlilia Musa na kumnung'unikia Musa, naye akajua kuna mahala pa kulilia, mahala pa kusemea, naye akamulilia Bwana. Biblia inasema alipomlilia Bwana, Bwana naye akamwonyesha mti, akachukua kijiti cha mti ule akakichovya kwenye yale maji, maji yakawa matamu. Sema amen. Hapo ndipo tukaanza kupata concept, tukaanza kupata wazo la kutibu maji. Amen. Wale wataalamu wanaotibu maji wanatia kidonge kinaitwa water guard. Bwana Yesu asifiwe. Ili maji yakae vizuri. Kumbe walishaonyeshwa njia tokea huko kwamba maji huwa yanatibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakatoka hapo, safari yao ikaendelea baada ya kunywa yale maji, wakaendelea wakasafiri. Biblia inasema wakafika sehemu nyingine ambayo ilikuwa na jina la Elimu. Walipofika hiyo sehemu, Biblia inasema kulikuwa na chemichemi 12 pamoja na mitende 70. Wakasema, naam, hapa ndipo panapofaa kufanya makazi, kufanya makao, kufanya pumziko, kutulia, kunywa na kula, maana maji ya sehemu hii ni mazuri. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize kwa muda mfupi sana.
Haleluya. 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 Ni ukweli usiopingika. Mtu akiwa katika hali isiyo nzuri hujawa na uchungu moyoni mwake, hujawa na mawazo mazito ndani ya moyo wake. Inawezekana hapa ulipo hata kibarua ambacho ulikuwa unafanya umefukuzwa, uko Mara unawasha, watoto watakula nini? Jana mmoja hapa wa bendi moja inaitwa Asifiwe Bendi kama sikosei, si sawa? Ameimba, nakubariki sana kijana, ameimba wimbo mzuri tu unaoonyesha kwamba mtu anapokuwa kwenye Mara anakuwa katika mazingira gani. Watoto wanalia, hawana ada, hawana chakula, hawana mahitaji. Mara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa, punga mkono wako hewani. Sikiliza, ni lazima tutambue tunapoishi hata utumiaji wa majina yetu ya kila siku. Jina linaweza likasababisha uishi kama unavyoishi. Biblia inasema hawa watu walipofika sehemu hii, kwa sababu ya maji machungu walipaita Mara. Tujitahidi wakati mwingine kutafuta hata majina mazuri tunapoita watoto wetu tukizaa. Amen. Naweza mtoto unamwita Huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya jina hilo, inawezekana huzuni kamwandama yule mtoto maisha yake yote. Unazaa mtoto unamwita Siwezi. Inawezekana maisha ya mtoto yule yakawa ni maisha ya kutokuweza kila eneo, kwa sababu jina linafuatilia. Sikiliza, kwa nini Mungu alipomwita Ibrahimu aliamua kubadilisha jina lake? Akamwambia, wewe utaitwa Abrahamu tena, bali utaitwa Ibrahimu, na mke wako hataitwa Sarai, bali ataitwa Sara. Kulikuwa na sababu za msingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mara yako ni ipi mpendwa? Lazima utambue uko wakati gani. Je, uko wakati wa Mara au uko katika eneo linaloitwa elimu? Eneo la elimu tumeona ni eneo zuri, eneo safi lililojaa maji mazuri, chemichemi 12, lakini eneo ambalo lina mitende 70. Eneo ni zuri. Yawezekana wewe uko Mara au uko elimu, vyovyote vile ulivyo, ni lazima utambue sehemu ulipo. Andika kidogo na kwenda kumaliza mambo ya kuzingatia ukiwa uko Mara. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikupe mambo machache ya kuzingatia ukiwa uko kwenye eneo la Mara, eneo la uchungu, unapoandamwa na magonjwa, unapokuwa umekosa kipato, unapohangaika kutafuta kazi, una miaka 10 hauna kazi, unapokuwa katika mateso ya aina mbalimbali, Manunguniko yana adhabu yake. Unaelewa hiyo? Kumbuka wana wa Israeli, mnaelewa tena, walimnung'unikia Musa, wakajichanganya, wakafanya vitu kadha wa kadha, lakini walipigwa kwa nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nyoka wa moto waliwatafuna, waliwagonga, waliwapiga wana wa Israeli kwa sababu ya manunguniko. Inawezekana mara ulioko ukawa unatembea wewe ni mtu wa manunguniko. Oh, niko zande mie, ndivyo Mungu alivyoniumba. It's how God created me. Oh, mimi ni wa kufa tu. Oh, Mungu pengine hata hayupo, maana hanioni, haninyanyui kutoka hapa. Sikiliza, kila jambo lina wakati wake, kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kuna wakati wa kuwa kwenye mara, kuna wakati wa kupanda ukiwa kwenye mlima. Ni lazima utambue ni wapi ulipo, usiishi maisha ya kunung'unika. Sema amen.
Sikiliza, usiishi maisha ya kunung'unika ukiwa uko Mara. Tambua tu kitu kimoja kwamba Mungu anakuona.
Kwa nini Mungu anakuona? Kwa sababu hata pumzi unayoitoa na unayoingiza ndani yako ni kwamba kutoka kwa Mungu na urudi kwa Mungu, maanake Mungu bado anakuona. Siku moja atakutoa Mara, atakupeleka elimu.
Jesus. Sikiliza, jambo la pili, ishi maisha ya maombi.
Ishi maisha ya kumwomba Mungu. Biblia inaniambia ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Sema amen. Mwombe Mungu, kesho yako ipo, itakaa vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa leo, kesho nayo ni siku. Amen. Huyo aliye mzima leo, yawezekana kesho akawa mgonjwa, lakini aliye mgonjwa leo, yawezekana kesho akawa mzima. Ndivyo tunavyoishi.
Mwenye kipato leo, yawezekana kesho akawa hana, na wewe ambaye huna, yawezekana kesho ukawa nacho.
Jesus. Sikiliza,
Maisha katika dunia ni kupanda na kushuka. Unatoka kwenye nafasi moja unaingia kwenye nyingine. Leo hauna kazi, kesho waweza kuwa na kazi. Leo hauna mtoto, kesho waweza kubembeleza. Inawezekana, kwa sababu mambo yote haya hutoka kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Lazima utambue uko wakati gani, lazima uzingatie ambaye atakuongoza ukiwa kwenye huo wakati, ili uweze kupita, ili uweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Mambo ya kuzingatia ukiwa uko elimu. Naomba nimalize. Mimi ni mwalimu by professional jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu kabisa wa kusomea mwenye digrii. Kwa hiyo najua nikiingia darasani kama nimepangiwa nitumie dakika 40, basi dakika 40. Sasa nimemuuliza nitumie dakika ngapi? Hajaniambia. Nasema lakini kamuda kameendaenda sana. Nikasema usiwe na shida. Bwana Yesu asifiwe. Nitakutendea vizuri tu sawa na unavyohitaji. Nilisimama saa 7 kasoro kidogo sana, nina saa 7 na robo. Dakika 5 zijazo nitakuwa nimemaliza. Mungu akubariki.
Sikiliza mambo ya kuzingatia ukiwa elimu. Tumesema elimu ni sehemu ambayo Bwana, asante kunipa chakula, asante kunipa mavazi, asante kunipa watoto, asante kunipa afya, asante kunipa magari, asante kunipa mali, asante kunipa moja mbili tatu. Utukuzwe ni wewe, sio mimi, sio mimi, ni wewe tu ndio utoae. Kwani wewe ulikuja na kitu hapa? Ulikuja na kitu? Jesus. Jambo la pili, jitahidi kuwakumbuka watu ukiwa uko elimu. Jitahidi kuwakumbuka watu ukiwa uko eneo linaloitwa elimu. Ukiwa kwenye mafanikio, kumbuka watu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri, tupa chakula chako machoni pa nchi, kwa sababu hujui balaa gani itakayotokea baadaye. Huwezi kujua na wewe kesho utashuka kiasi gani. Yawezekana wale ambao wameshuka leo, Bwana kawainua leo. Wewe kama umefanikiwa leo halafu kasahau wengine, itakuwa kwako siku moja. Inawezekana wewe ukasahaulika, lakini ukiwakumbuka watu ukiwa kwenye mafanikio, yawezekana siku ukizama na wewe wakakunyanyua, wakasema naam, ulitukumbuka Bwana, ulitukumbuka Bwana, ulitukumbuka Bwana, karibu Bwana, karibu Bwana, tunakutia moyo, hakuna shida, usiogope. Mtu mmoja akatendewa wema na Yusufu akiwa gerezani, lakini hakukumbuka waziri. Kilichomkuta anajua yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hujui kesho itakuwaje. Inawezekana na wewe kesho ukawa kwenye Mara, ukatoka eneo linaloitwa elimu. Lazima ukumbuke watu ili na wao wakukumbuke kesho. Simama kwa miguu yako miwili na maisha.